Hello mabibi na mabwana, mimi naitwa Christina Shusho. Kama kawaida yetu tumerudi kwenye meza yetu ya Hekima za Bitina na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi hivi na nafasi hii ambayo Mungu amenipa. Kumbuka nafasi hii ni mahususi kwa kushauriana, kupeana maarifa ya namna ambavyo tunaweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kumbuka kila ninachozungumza katika meza ya Hekima za Bitina sio kitu from nowhere. No, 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 no. It's either ni kitu ambacho nimekiapply mimi na nimeona kimenisaidia, au wameapply watu wangu wa karibu ambao nimeshuhudia kwa macho yao kwamba yamewasaidia. Mambo hayo ndiyo mimi huyaleta kwenu kwa sababu naamini information is power. Na mimi sio yule mtu mchoyo kwamba nikipata siri moja nitakaa nayo. No, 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 no. Huwa naleta kwenu ili kile nilichokiona kimefanya kazi kwangu au kwa watu wangu wa karibu, na kileta ili kimsaidie mtu mwingine. And guess what? Leo katika meza ya Hekima za Bitina naleta wazo moja muhimu sana ambalo kwangu mimi nimegundua kwamba lina manufaa na linaweza kukusaidia. Kuna aina mbili ya watu utakayokutana nao katika maisha. Mmoja ana pesa, ukienda kwake kwa mahitaji, he'll give you money, ana pesa, anakupatia anytime. Lakini kuna mtu mwingine utaenda kwake, hata kama ana pesa za kwake, hayuko tayari kukupa, lakini yeye atakaa na wewe chini akupe mawazo. Bwana mdogo, unataka hichi, na kushauri nenda kafanya hichi, nenda kafanya hichi, watu ufanye hivi, watu ufanye hivi, watatoboa. Ukienda kufanya hicho kitu utatoboa. Sasa tatizo tulilonalo mara nyingi tunaheshimu sana yule mtu ambaye tunaenda kwake na anatupatia pesa, na mara nyingi tunawachukia na kuwapuuza au kuwadharau kabisa watu ambao tukienda kwao hawatupatii pesa, ila wanatupatia mawazo. Katika meza ya Hekima za Bitina nimekuja kwako leo kukushauri tu kijana mwenzangu kwamba heshimu sana mtu anayekupa wazo. Kwa nini? Nitakupa sababu leo. Wazo huzaa pesa, lakini kuna uwezekano mkubwa wa pesa zisizae wazo, na asilimia kubwa pesa hazizai wazo, ila wazo huzaa pesa. Mtu akikupatia pesa leo, ukiwa huna wazo, any idea, any plan, utatumia hizo pesa na uziteketeze, uzimalize zote. Lakini ukiwa na idea, idea itazalisha pesa kidogo kidogo kidogo. By the time unakuja kushtuka, idea imekupa utajiri mkubwa. Matajiri wote duniani unaowaona, hakuna aliyeamka tu akakuta nyumba imejaa pesa. No, no, no. Walifanyia kazi ideas. Ndio maana unakuta mara nyingi kuna watu ambao wanangoja pesa za urithi, hawawezi kumaintain. Wamepewa pesa za urithi, ni mabilionea, lakini kwa sababu hawakuwa na wazo kuhusiana na hizo pesa, pesa zote zitateketea. Nini ninachokimaanisha? Wazo ni jambo muhimu sana hata kuliko pesa ulizozitarajia. Kama umekutana na mtu ambaye ulikuwa unategemea angekusaidia na ulikuwa na matarajio angekupa pesa, hakukupatia pesa, akakupatia wazo, heshimu sana huyo mtu. Huyo mtu anakutakia mema, sio ya leo tu, sio ya kutimiza mahitaji yako ya leo tu. Amekuona kesho na kesho kutwa na miaka yako mingi ijayo. Kwa akaona badala ya kukupatia pesa, akupe wazo. Lakini bahati mbaya huwa tuna tendency ya kupenda sana watu wanaotupatia pesa. Tunaenda mpaka tunafika mahali unataka hata kuwaabudu ati kwa sababu tu he's giving you cash. Anayekupatia wazo mtu muhimu sana. Ameiona leo yako, akaiona na kesho, na anataka kusaidia mpaka kesho kutwa na mtondogo na maisha yako yote kwa wazo. Kuna watu ambao walipewa pesa nyingi lakini hawakuwa na wazo. Na mimi nataka niongee na wewe ambao umekaa mahali unangojea maybe nikishakuwa na pesa nyingi ndio nitaanza kufanya mambo. Let me tell you, the moment ukipata pesa ndio ukasema ndio uanze kuwaza, you are a total failure. Anza kuwa na mawazo, anza kuwa na mipango, anza kuwa na vision and plans, ili kwamba pesa zitakapokuja automatically ziende katika wazo ulilokuwa nalo. It's so simple. Ukishakuwa na wazo lako na mpango wako, utakapopata pesa huwezi kuzichezea, kwa sababu ni kama ukishakuwa na wazo ni kama una madeni yanayongoja kupata pesa. Let me tell you, the moment ukipata pesa utazileta tu na zifix ile pale mahali ambapo unahitaji pafixiwe. Success huwa sio ya watu fulani. Success ni ya kwetu sote. Wewe hujamuua Yesu, hata hukumsaliti Yesu, una haki ya kufanikiwa. Lakini vitu muhimu vidogo, principles ndogo sana ambazo unazipuuzia, Hizo ndizo zitakazokupa mafanikio. Heshimu anayekupa pesa, lakini mheshimu sana anayekupa wazo. Na najua leo ukipokea hili tu wazo ninalokupatia wewe, ukaanza kulifanyia kazi, you are the next millionaire. Mungu akubariki sana. Remember, this is Christina Shusho on Hekima za Bitina. Thank you so very much. Hala.